Mambo vipi? Welcome back to the Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu wa power anaitwa Jemo Straight Outta Mtaani TV Kenya.
Wagwan. Woza woza woza.
Weza weza weza.
Siku ingine.
Kama siku ingine mzee, kama kawa unajua wadhamini manzee, wadhamini wa Chizzi Podcast.
Mm. Mm.
Hii podcast unajua, acha niseme ukweli.
Mm.
Kutoka tuanze kupiga, unajua wadhamini wametusaidia sana Jemo.
Sana sana sana.
Jemo siku hizi Ferrari manzee, ukosi maferrari. Mabuflight unapata mabuflight mbaya sana.
Nazipata mazee. Mm.
Nilikuwa nimesema unajua Jemo anatoka manzee Farova unajua.
Mm.
So mabuflight every time una sponsor Chizzi Podcast.
Mm.
Jemo anapata mabuflight hapo and then buflight ni shangi ya 80s.
Bufflight ni shangi ya miaka yenu ama bufflight ni nini? Sio, nimesikia umesema bufflight nikajaribu kulenga, nadhani utataja once kama umelenga. Kumbe ni bufflight, bufflight.
Acha nitoe disclaimer. Hii ni ile podcast ambayo inakuanga na mzee wa 45 na Gen Z wa 24. So Bufflight tulikuwa tunaitumia back in the days tukiwa high school.
Mm. Mm.
High school so tulikuwa tunasemaga Bufflight badala ya Ferrari.
Mm.
So hizo ni masheng tu za wazae mzee.
Mm. Bufflight yako ishaikuliwa. Eh.
Zi haijawahi kuliwa.
Mm. Mm.
Haijawahi kuliwa. Mi nikiwa niliendaga form 1 form 2.
Mm.
Form 1 form 2 niliendaga day school, form 3 form 4 nikaendaga.
Mm.
Form 1 peke yake niliendaga day school, form 2 form 3 form 4 nikaendaga boarding school.
Mm. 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 Aya, asanteni sana wafadhili. Nimekuwa nikipata bufflight.
Umekuwa ukipata
Nimekuwa napata bufflight.
So wacha nitaje wadhamini wale ambao wameweza kudhamini last week Chizzi Podcast.
Yes, yes, yes.
Nilikuwa na birthday, so tulipata a lot of messages on M-Pesa na pia a lot of messages pale katika comments.
Mm. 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 Mm.
Nasema thank you very much kila mtu ambaye aliniambia birthday, but nimeandika list ya wale watu ambao walirusha ka M-Pesa ndio tuweze kuwapatia shukran za dhati unajua katika hii video, na pia tuwataje majina.
Yes, yes. Mm. Mm. Mm.
Thank you very much Caroline Haman, Eugene Okwaro, Sharon Emoja, John Mugambi, Robinson Musyoka, David Andai, Peter Onkangi, Nicholas Katela, Kevin Lolochuma, Kezia Louise, Daniema, Boni Mainu pamoja na Mary Ogola Ngege.
Wagwan. Mm. Mm.
Asanteni sana.
Mm.
Nilipata message yenyu pale katika M-Pesa na keki yenyu ilikuwa tamu sana.
Mm.
Tuliweza kuikula.
Mm. Mm. Asanteni sana.
Asanteni sana.
Birthday bado iko on.
Birthday ukifeel kuna hiyo belated mtu wangu, mimi sasa ni nisharuka hiyo miaka.
Mm.
So juzi tulikuwa tunasema ni kusema tu ania older.
Ania Waisa.
Ania, no.
Mm.
Ania waiza ukiwa kafote.
Mm. Ni Ania older.
In fact nikaona mtu mwenye ako 40 anasema ania waisa.
Mm.
Naweza anza kuona huyu ndangojea Gachagua nione kama ataandika. Gachagua ni anakaa kuandika hivyo.
Ania older, Ania Waisa.
Gachagua ni anakaa kuandika ania waisa. This time they will not impeach me.
They will not believe it. This time it will be me against them. Ania ya Isa, Ania Waisa inaishia miaka za chini sana.
Inaishia 25. Ulisema 25, mimi nilisema 30.
25, nilikwambia 25.
Mimi nilisema 30. Wewe ukasema 25.
Okay. Mimi hata
Wewe una believe boy anafaa kuwa matured, fully matured by how many years? By fully matured namaanisha the way ana think na pia the way ana act.
Mi naweza nikasema boy yako 25. Naweza nikasema boy yako 25. Boy yako 25 inafaa mkae na yeye chini, mbonge na yeye poa.
Haya.
But sasa kuna wale wenye wanamachua mapema hata 21, 22 utapata tu boy yako na akili iko 25. So mimi naeka tu 25.
Aha. Ah.
Juu mi sana nachukulia umetoka high school 18, 19 za kujaribu vitu umekuwa ukikaziwa kufanya huko chini 20, 21. So by the time uko 25 unafaa kuwa umeshika direction ya mahali unaenda.
Yes. Sasa basi. Na leo tunataka kubonga jamaa mwenye hajamachua.
Mm.
Anaitwa Kingi.
Mm.
Na the reason why tunasema hajamachua ni because alikuwa na celebrate birthday hivyo tu.
Mm. Mm. Kwanza jana ilikuwa birthday ya ngapi? Alikuwa na celebrate birthday, sijui kama aliandika miaka.
Lazima ikuwe ni ya 55. Ni nini wewe?
Yeah.
Kingi wanakosaje kuandika miaka na ako kwa nini?
Acha ni Oh, age.
Si una mgoogle tu. Anaitagwaje? Anaitagwa Kingi.
Amason Kingi, Jefferson Kingi.
Amason Kingi, Amason Kingi. Na ngoja tutapata miaka yake.
Jeffa hakuweka nini? Hakuweka miaka na tan.
Si ni governor inaandikangwa miaka.
Mm. Mm.
Yes, hii ndio hii.
Ni ngapi hiyo?
52, si nimekuambia.
Oh, hey, 52 ni kamzai. Mm.
52 Amason Kingi, 52 years, alizaliwa 1973.
Mm. Mm. Mm.
Na ako na spouse anaitwa Liz Kingi. Sasa tuangalie, ai, huyu ni jamaa ambaye in fact the next thing inakuja tu ni birthday.
Mm. Liz Kingi. Mm.
Ukienda tu hapo chini the next
Mm. Na pia Birthday to me. Hii story ya happy na umeona kwanza ameipost platform zake zote.
In fact hata wameacha happy birthday to me.
Instagram. Sasa Patelo haizi ona hiyo Instagram juu hayuko Instagram.
Sasa Patelo iza mazee, iza wakudumu atadumu, wakudumu, wakudumu family.
Haya ya. Patelo ingia Instagram mazee. Dumu Instagram.
So the reason why nimesema ni hii yake inakaa utoto is because alipost akaweka photos, unajua akiwa amechill, unajua ana try kuonesha wasee I'm celebrating 52 years na kitu kama hiyo. Na wewe kwanza first of all niambie, sababu wewe ndio ulikuwa umefollow.
Wewe ndio ungeanza, si nyinyi mna share birthday?
Ah, sasa mzee.
Si nyinyi ni birthday mates? Si ni day the same? Si ni jana?
Wacha mi niseme hivi, mi sikubai keki.
Aha. Aha.
Mi I believe tu birthday yangu nafaa tu kuambia wasee it's my birthday and inaishi hapo.
Na si hivyo ndio yeye pia alidu. Sasa kwanza unajua yeye mahali ngori
Zi hakudu hivyo, watu wamemuingililia sana.
mahali saa ngori na alidu hivyo vile umesema ulifaa kudu kusema tu it's my birthday, I'm turning a year older. Sasa mahali stori za Ubazenga zilianza, stori zake zinaanzia hapa Rapture.
Na stori zake zinaingililia wapi ubaya?
Hiyo picha enye Ubazenga amepigwa, you guy mazee, Ubazenga anakaa ni kama amebleach, kama si kubleach, yani anakaa mlighter than vile anakuanga. Nilikuonyesha ukaniambia ati yo ni camera angle.
Niliona wasee Twitter wanasema ameweka filter. Twitter wasee walikuwa wanamuenjoy ameweka filter. Twitter sana sana wanaume walikuwa wanamwambia mwanaume hawekangi filter bwana kwa picha. Sababu picha yako iko tofauti sana bwana. Kingi wewe umekula half a century. Unajua 52 ni mtu amekula half a century.
Basi unajua Kingi mnafahamu msamehe mazee, pengine sio yeye ali edit picha.
Hapana, ni yeye aliedit picha. Unajua Kingi ni mwanasiasa, amekuwa politician for a long time. Kingi na kuna wanasiasa ambao wanawekanga filter. Ule mwenye ambaye mpaka mimi mwenyewe nisha comment ni Khalwale.
Ai, mpaka Boni mundu kumundu anaweka filter.
Ai. Unacheza wewe una Khalwale anayekanga mpaka sasa anaanza kani kama hana ndevu.
Ai.
Unajua ile ame clean mpaka mademo anamwambia Khalwale hata si atuwekangi.
Ai, Khalwale. Khalwale anaekanga. Waja kuna wasee buda ukisikia wanaweka. Ni kama Oparanya unaweza sema amefunzwa na Biketi.
Bro, enda kwa ex ya Khalwale and then uclick pale kwa media, uanze ku go down and then ukifika kwa hiyo media ukiangalia picha before you comment, enda kwa comments za watu.
Ndafanya hivyo. Boni mazee sikuwa najuanga buda wewe unajipiga urembo.
Boni Khalwale kwanza anapenda kuweka zile maselfies, unajua zile maselfies za mabuda wako 60 zile umepiga pak. Kwa umeangalia picha niko unaiangalia kwa umeshtuka.
Umepigia picha yangu ya chini hapa.
Hata kuna mmoja amepiga juzi akiwa London. Niko London, nataka kuonesha pasi, alikuwa amepiga basi zile basi za juu chini.
Niliona wase wakimchomea wanamuuliza hizi vitu ndio mnashindwa kutupea.
Hata mimi mwenyewe nilimchomea, nilimwambia namna gani wewe bwana, uache ujinga.
Profesa, hizo nini zinakufurahisha?
And then anasema msiniambie kitu, niko London. So Kingi watu walikuwa wanamchongoa, hiyo ni X. So sijui hizi platform zingine, but alikuwa ameweka baka X. So X wasi walikuwa wanasema ameweka filter na yeye ni mzee, na unajua watu unajua ukiwa 50 lazima watu wataleta story ya age. It doesn't matter ukiwa in your 40s lazima watu wataleta story ya age. Unajua anything you do, unajua hata ukivaa kiatu utasikia hiyo kiatu hufai kuvaa, unajua anything you do basically, wasi watakuletea story ya age. So hiyo ndio ilikuwa story, wasi walikuwa wanasema ameweka filter, wasi wanamchongoa.
Aya.
But nipatie maoni yako sasa wewe.
Wakati mimi niliona hiyo post, kitu ya kwanza nilifanya ilikuwa kuingia comment section. Juu kwanza niliona Kingi hiyo picha nikaona usi yeye, yani ni mweupe sana. Nikasema wacha niingie comment section nione watu wanafikiria kama mimi ama ni aje.
Aha.
Kuingia comment section mazee nikapata watu wanamtolea hizo, oh, wacha kutumia filter. Wengine wanamtumia zile, wanamtolea zile mbaya mbaya, na nikisema wengine wanamtolea zile mbaya mbaya hapa namaanisha a friend of the show. Unajua a friend of the show anaitwa Francis Gaitho.
A friend of the show ni nani? Oh, Francis Gaitho.
Gaitho wazee, kuna video acha usikie.
Hey, Gaitho unajua akishashika kale ka mic.
Amason Kingi amekula Kilifi yote na malaya, pesa yote akapea malaya. Kingi, wewe unakuja unafungua mdomo wako, Senate Speaker, na pesa yote ya Kilifi, hakuna hata hospitali moja ulijenga, hakuna hata shule moja ulijenga, sijui 120 billion yote ulikula na malaya. Hauna haja wewe mzee, nyamaza mahali unatuona wewe, usitubebe ujinga. Don't take our silence for weakness, don't take our silence for consent.
Huyo ni bamba.
Amason Kingi, you need to shut the fuck up.
So Ushaona ile video ingine anatoleanga Joho mbaya mbaya. Joho nakulanga kwako wewe Joho.
Ay, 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 ay. Ah, Gaitho, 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 Gaitho.
Fucking asshole.
Gaitho unajua
Fucking asshole.
anaongeaga na passion sana. Hakuna jamaa anakuanga na passion kama huyo jamaa akibonga, especially akibonga about unajua governance. Unajua mi kitu moja na mimi, hata jamaa kuwa anatusiwa sei ama nini, I filter out matusi, nisikie message yenye anatoa, na message yenye anatoa is very very important.
Unaangalia.
Kama unaweza kula over 100 billion na mapoko, we ni mtu wa aina gani?
Wewe ni mtu wa
Because even wale watu kula do na mapoko hawakulangi pesa mingi hivyo, unajua hawafikishagi hata mita, as in wale watu tu. Wacha tupatie an example. Jemo, ukasema unataka kula we ni governor, uko na 100 billion, unaweza kula hiyo do yote na mapoko hata kama unawapendaje?
Ah, Shan siwezi kupea hiyo pesa yote. Siwezi mpea hiyo pesa yote. Hiyo ni do kibao.
So mbona unamuita hivyo mzee? Sikuwa namaanisha chance, nilikuwa
Aje. Like sasa mimi nikiwa na 100 billion siwezi endea dem mwingine.
Oh, Chance direct.
Shans direct.
So Gaitho ukitoa hizo stories zote zake za kujam, akona a valid point.
Haya.
Akona a valid point because Kwale is one of the poorest counties in the country. Kwale is also one of the counties ambayo iko na the lowest ikikuja kwa education. Unajua watu wengi ni wajinga. Watu wengi hawajaenda shule. Na najua kuna jamaa anaweza kuwa na watch maybe anatoka Kwale aweke comment mbaya, we waona ni kama sisi hatujasoma we mbwa. But statistically since hajatengeneza shule, watoto wengi sana hawajapelekwa shule. That's what I mean. Unajua watu wengi sana, people who comment about Kwale wanasemanga poverty.
Kilifi, about Kilifi, not Kwale.
Oh, ni ako Kilifi?
Ako Kilifi, not Kwale.
Ako, yeah. Kwale na Kilifi, hizo kaunti zote, but hiyo Kilifi yake hiyo. Kilifi watu wengi sana wajaenda shule. Kwale watu wengi sana wajaenda shule sababu magavana hawajatengeneza mashule, na pia watu wengi sana wanakufa na magonjwa because magavana hawajatengeneza mahospitali. So Gaitho is very very right.
Haya.
Hapo kwa kukula na malaya ndiye anafaa sasa kutuonesha sasa hao malaya ni akina na because tunafaa tuwaone, sababu tukiona pia malaya tunafaa kuona kama ako worth hiyo 100 billion, unajua?
Na hapo So mimi hapo kwa malaya sasa unajua ndio mimi na strikia sasa. Mimi hata nilisikiza malaya. Sasa nilitaka kujua aka kamzae kanaweza kuwa kanadinya dem anakaaje au malaya wenye Gaitho wanasema. Mimi upon scrolling, scrolling, scrolling and further scrolling, nikapata kumbe huyu msichana anaitwa Malaya ni msichana ako pale Instagram.
Yeah.
Username ikiwa ni Haentelwanjiru.
Okay, sasa hii unajua, sasa hii sasa huyu dem ataweza fikiria ni allegation.
Na si ni allegations, sisi tulimuona ametajwa huko, sisi tunapiga story tulicheki.
Alitajwa na nani?
Comments huko comment section, si nitakufungulia tu hapa hivi utacheki.
Oh, alitajwa na wasee?
Si mimi nakushow kitu ili happen.
Nimemsearch.
Umemcheki?
Nimemsearch nika body, she's a baby girl, mzee, is a baby girl.
So mimi niliona comments kanne zimemtaja.
Na amevaa lebo Balenciaga. Balenciaga is expensive brother, expensive, expensive.
Out of 10 hiyo demu unaweza mpea ngapi?
Huyu manze nampatia 10 over 10. Siwezi kudanganya. 10 over 10, naangalia ni dem mwenye amejiweka poa.
10 over 10. Mbaya sana.
Ni dem amejiweka poa, unajua when it comes to the way she looks, unajua. And then nikiangalia picha zake, amepigiwa place naweza sema ni high end. Unajua zile mahoteli zinakaa, in fact these hotels are not even in Kenya.
Hizo huko si ni Mayolo, ni demu kwa Mayolo.
Hizi ni zile mahoteli ziko Mayolo na ni mahoteli zenye ziko zina run into hundreds of thousands of shillings when it comes to Kenya shillings, just to spend one night, because all these hotels, anaitwa namna gani?
Haentel Wanjiru.
Haentel. Haentelwanjiru. Haentelwanjiru. Siwezi nikasema ni poko because nothing shows ni poko kwa hii Instagram yake.
Sasa acha nikushow.
But manze kuna mahoteli zingine muenda huku ameenda bwana. Kama hii yenye alikuwa ameenda. Buda jo. Buda unajua Ritz. Ye. Buda unajua Ritz Carlton ni nini?
Unacheki? Ritz Carlton. Ritz Carlton ni gari?
Z ni brand ya nini kama Hilton mahoteli. The one of the most expensive.
Oh, skorada.
Buda jo, Ritz Carlton mzee.
Ritz Carlton sasa sijui sasa. Sasa wanataka kunikelelesha na mimi sasa ni mtu wa ghetto sasa Ritz Carlton ndajuaje sasa Ritz Carlton sasa.
Hebu watu kwa comment chanueni Gen Z.
Unajua mimi vitu mingi mi nimejua nikigrow, nimejua hata nimejulia high school vitu kama Nutella, Migos.
Hapo utachanuliwa na wase wako majuu. Mayolo. Buda like wacha nikwambie Ritz Carlton alikuwa lini?
So Ritz Carlton.
1 month ago alikuwa Ritz Carlton. So naweza sema ni dem anakaa pesa. So kama wewe ni mtu unaniangalia, umesema na nini wa kaunti gani Kilifi?
Aya, cheki, hii niliuliza Grok. Hata nimekumbuka sikuona comments.
Aha.
Niliuliza Grok. Hata unaweza angalia juu hapa hivi kitu niliwauliza, alafu sasa ndio usome vile ilinijibu sasa.
Malaya yupi?
Nipe IG handle. Grok. Kuna scandal ya 2023 kuhusu Haentelwanjiru. IG yake ni Haentelwanjiru, lakini siwezi kuthibitisha kama ndiye anayehusika moja kwa moja na video hiyo. Sio unacheki mpaka Grok inakwambia wako sure.
Hawayuko, but sasa pia Grok si inajua.
So ya udem tu ni allegation.
Mbona Grok haisemi mtu mwingine?
Ya udem tu ni allegation, but kama yeye manzie ndiye amemaliza Kilifi, I can see where the money went.
So na kwa story hapo nilikuwa naona ati ako na apartment Paris na pia London.
I can see where the money went. Kuna
Amebaiwa tu na doya wase wa Kilifi. Then sikumalizia hapo, mimi sikumalizana na Grok hapo. Nilikuja nikauliza Grok, hebu niwaulize Joho, si Joho, Kingi wakati alikuwa Kilifi alishikwa na kesi gani? Grok ikaniambia Amason Kingi alikabiliwa na tuhuma za ufisadi akiwa governor 2013 hadi 2022. Alikuwa governor miaka 10.
Aya, alikuwa 10 years.
Ndio aya.
Ai, mzee, sasa si ako na Kasongo mbaya.
So ako na ati 51 million.
So ukiona Kasongo ni beshte yake, chances za hii story yote ni ukweli.
Ako na mpaka kesi ati 51 million alilipa suppliers alihewa ya wajulikani. Ako na 2.7 billion graft claims. Sikuachia hapo, nikaambia Grok, sasa fanya aje, nipe kesi zake mzuri na zile mbaya. Wakaanza kuniambia, oh, ati 2021 ako na kesi ya uchaguzi au ununuzi wa nyumba ya 145 million. Ako na kesi ingine hapa hivi, scandal ya malipo ya 51 kwa hiyo
Huyu jamaa, you don't need, what you need to go into details. As long as ni beshte ya Ruto, he's corrupt and whatever he's accused of is right. Because ndio speaker.
Yeye ndio speaker.
Na huwezi kuwa speaker kama wewe si beshte ya Kasongo. Huwezi. Huwezi, na kama wewe ni beshte ya Kasongo, then hata history ya Haentel inaweza kuwa ni, as in everything has to be true, because unajua Kasongo ni mwizi.
I think Kasongo.
Kasongo every deal yenye anything ukisikia Kasongo anasema natengeneza Talanta Stadium na 100 billion, ujua tu hii 100 billion like 3 quarter imekuliwa. Hata ile simiti itatengeneza hapo ni fake. Zile chuma zitatengeneza hapo ni fake. Mimi unajua hata hiyo Talanta Stadium siwezi tokea mzee.
Utaenda kuwatch game huko.
Buda inaweza anguka.
Jamhuri Days inafanyiwa huko.
Mzee inaweza dunda, hiyo ndio shida. Inaweza kuwa labda waliita jamaa wakamwambia, weka tu ile. Weka tu chuma ya kawaida. Kwani shida Wakenya wanaweza kuchua kweli? And then tukienda pale tudedi.
Si steady we usikue hivyo. Stadi wanaweza do hivyo. Steady nayo now that mwenye tuko naye anafuata print ya Moi, atatengeneza steady poa kama za Moi.
Bro, we unajua shida ni ujui. Bro, shida ni ujui Kasongo. Shida hiyo ndio shida kuu.
Kasongo everything anaguza.
But story ya huyu dem, mi nasema tu ni allegation, but anakaa dem ako mafutani.
Na sasa nikuulize, unadhani ni kitu fiti tunachagua wasee alafu wanaenda kuanza shughuli kama hizi na madem? Juu buda mazee ujue, imagine kubuyia dem apartment na pesa ya watu wa Kilifi. Kilifi wanafaa kuwa wanaduni na hiyo do.
Unajua, wacha niseme tu, mwanaume yote mwenye ako anapenda biashara za senye, hata wacha kwa uchaguzi, hata akiwa tu CEO wa kampuni, hiyo kampuni itadunda. Hata wacha kuwa governor, akikuwa CEO wa kampuni itadunda. Sababu one thing na dem kama huyu, nimeona amepiga picha kwa place inaitwa Billionaire Dubai. Hiyo ni hoteli kuingia ina take like pesa yote.
Hoteli ingine?
Unaona?
Pesa yote ya watu wa Kilifi.
Ina take pesa yote yote. Na ukiona jamaa mwenye ana roll na madem kama hawa na pesa ya county, first of all ni jamaa mwenye anawachukia, anawadharau, and then yeye personally ni mtu mjinga.
Na so najua noma ni vile tu ulikuwa umesema hapa mtu wa Kilifi utaona amekukomentia, waona sisi hatujasoma. Na sasa unaongea ukweli, unasema gavana wenu ni mtu wa ufala. But kama saizi akishikwa na watu wa Integrity Center hapa EACC, utaanza kuona wase wanaenda hapo ati yo Kingi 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 twampenda huyu, mwampenda nani?
Juu angekuwa ametengeneza shule mnge. Mi nakwambia anapenda so unajua ako na do ya kuharibu.
Na yeye anapenda Wanjiru.
So watu wa Kilifi wakishajengwa kila mtu ruabe ruabe, watasahau hiyo story. But I believe that Wakenya tunaendelea kufunguka macho na watu wa hizi makaunti maskini. Buda, unajua kuna makaunti, angalia makaunti manze, makaunti kaa kina Samburu huko. Manze ukiangalia kwa news akina Citizen unaona watu wanasomea chini ya miti. Ushaonaga hizo maskandal hizo?
Naonanga hizo, naonanga hata nani ule wa Professor TV anakuanga amekazana sana na hiyo story au ma comedians.
Mabaringo, hebu angalia Mabaringo mzee.
Kwa Barchok huko.
Baringo, Barchok unapata the last like school ilitengenezwa siku za Moi.
Hiyo ndio shule ya Moi. Na hebu niambie siku ya Moi na sasa watu wangapi wameongezeka?
Mm. Mm.
Na hawa watu wote mnataka wasomee wapi? Because vile population inaongezeka ndio vile shule zinafaa kuongezeka na barabara pia zinafaa kuongezeka na hospitali zinafaa kuongezeka ndio kusikuwe na congestion, unajua?
Mm. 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 Mm.
Hata hapa hivi Nairobi si unaona bado watu wanaenda Kenyatta. Watu walianza kwenda Kenyatta siku za Kenyatta.
Mm. Eh, eh, eh.
Siku za Kenyatta, unajua hivyo? Hiyo sasa ndio hosi unakuanga refer. Unajua ukisikia ni referral ni ile unaenda clinic unaambiwa hapa tunakurefer tu Kenya.
Mm. Hiyo ni noma.
Ukienda Kenyatta unaambiwa uende saa 10 usiku. Sababu ukienda 5 unapatanga imejaa.
Nakuanga nimeogopanga Kenyatta buda mimi mazee naombanga tu Mungu nisiwahi jipata mahali niko mgonjwa niambiwe peleka huyu mtu Kenyatta.
Ah, si unajua ni referral. Ukiwa referred lazima uende.
Mm. Ndio nasema yani uko nasema ile treatment na zile experiences nasikianga wasee wakipatiana about hiyo mtaa, siwezi taka kujipata huko hivyo Kenyatta.
Sababu wanamaanisha zile vitu zinahitaji kukutibu ziko huko. But manzee huyu amekula pesa, amekula pesa ya Kilifi.
Huyu ukimcheki mazee si anakaa hiyo, inakaa ukweli.
Huwa kia Mungu, cheki cheki kulia na rollingi wewe.
Mm.
Cheki kulia na roll wewe. Manzee.
Na uone hii ni 5th July 2024.
Manzee watu wa Kilifi jo nawahurumia.
Eh, mm, mm, mm.
Manzee pesa yenyu iko bilioni. Ai, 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 ai. Ah, but happy birthday Kingi. Wacha tusikae ni kama tunaongea mbaya.
Eh, mm. Hatuongei mbaya yani.
Happy birthday Kingi.
Yes.
Na mi naona tu ni sawa. We unajua kule umetoka ni mahali kuna umaskini.
Mm, mm,
Kule Kilifi. Labda the first celebration ya birthday ulifanya ukiwa 50 years.
mm, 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 mm.
Unajua you never know. Labda celebration yake ya kwanza kabisa alifanya akiwa 50.
Sasa unacheki kama amefanya akiwa 50, inafaa sasa atumie akili ajiambie atengeneze watoto wa Kilifi maisha wasifanye birthdays wakiwa miaka choani.
Lakini sasa si governor.
Ah, hiyo time sasa vile alikuwa governor, sisi story zote zinapigwa ni ma allegations za time alikuwanga governor, hizo kesi zote za ufisadi.
Time alikuwa governor na akajaribu kurudi kwa kusota.
Mm.
Manze udem naweza mpatia shout out zingine mwenda sana.
Mm.
Because unajua mimi sijai kuwa na shida na dem mwenye anakula pesa ya county.
Mm. Mm.
Sababu huyu dem hakuitisha ido. Ni nyegeza huyu jamaa zimepeleka.
Mm.
So mie huyu dem hata wasi wakamchongoaje.
Eh, ah.
Mi jo Hantel Wanjiru jo keep hustling.
Mm.
I can see manze jo you go everywhere manze, Greek all over.
Mm. Atambui bora uko na walenje.
Manze uko Greece uko wapi?
Eh.
Mi manze Wanjiru nakwambia hata ukipata fala kama ni governor wa nini sasa ni nani?
Wa wapi?
Wa Mombasa ama wa hizo area.
Abdulswamad Nassir.
Ukipata Abdulswamad bado wanapenda kukulana, kula hiyo ng'ombe, kula watu wa Mombasa wote.
Mm. Abdulswamad Nassir si anapenda kunini, si ule ukuona ile video ule boy.
Wanapendaga.
Ah, si yeye, yani si kuna video mtu alidinywa juu yake. Haujui hiyo story? Eh, hiyo ile video.
Anajua lakini sasa yeye mwenyewe.
Ah, si yeye mwenyewe but mtu alidinywa juu ya kumuongelelea.
Mimi unaona mademu wenye wanakula pesa ya county, mi manze nawatumia shout out because ukipata kikondoo kama Joho kinataka kupatia na do ya county, unajua tu ni mwanaume, unajua it shows that he is a stupid man, and mostly prostitutes always benefit from stupid men.
Mm. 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 Man, eh.
They never benefit from wise men.
Mm.
Hautakuja kupata ati Poko alikula do ya msee, you know, a wise guy like kama James Mwangi wa Equity, ama upate president kama Barack Obama, hautakuja kusikia ati do ya US ilikuliwa na Poko because these are wise leaders.
Kama ya James Mwangi wa Equity, Dan Gikonyo, Karen Hospital, eh. Eh,
Unajua mapoko benefit from stupid men because it is only a stupid man anaweza kuwa na like 10 billion ya county aone hii pesa manze nafaa kudinyana, unaona?
mm. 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 Na unajua mimi to some extent nakwanga nimejam na Azziad juu Azziad mimi Azziad na Ababu Namwamba wakati kulikuwanga na hizo marumas, mi naona kama Azziad alinyima Ababu Namwamba.
Sasa kama alimnyima sasa unajua.
Mimi naona alimnyima na ndio maana Ababu akamuacha.
Sasa unanyimana nini? Wewe unaona watu wanaenda wapi?
Mm.
Azziad hebu enda kwa hii.
Mm. Juu mi naona Ababu na Mwamba kangepea udemi life.
Azziad unajua pia ache
Unaona vile udemi ameweza?
Huu dem amepatiwa maisha. Mimi nakwambia ndege hata si business class.
Eh. Mm. Hey.
Bro ni private.
Ati ile hoteli uliniambia inaitwa?
So Kingi alikuwa anaambiwa nataka private. Ingia kwa account ya Kilifi immediately. Kilifi sio kwambia wanaume wajinga ndio wanga wanakula vitu kama hizi.
Aya, hiyo hoteli kwanza umeniambia inaitwa Ritz Carlton.
Ritz Carlton, yeah.
Oh, Ritz Carlton.
Ritz Carlton kuna Ritz Carlton Sydney, kuna Ritz Carlton New York, unajua.
Oh. Mm, mm.
Hii this
So anaambia Kingi nataka private jet.
unajua sasa kile ni kikondoo kinaambiwa tunataka uingie kwa account ya Kilifi straight away. Kingi anatoka pale, oh, papa, nimeambiwa bana kuma iko pale bana.
Mm.
Anaingia because you know only a stupid man can do that.
Mm. Mm.
Unajua a wise man cannot do that because a wise man knows pussy is poo.
Mm, mm.
Unajua senya ni senya.
Mm, mm. I think hata for Kingi disrespect yake kidogo inaweza kuja penye. Unajua ni afadhali hao wengine wanaiba do na haujui mahali penye wanapeleka, lakini saa Kingi mazee unaona tu ni deki Inafanya tu anaibia wasee wa nini. Na unajua mazee God alisemanga ile part inafanya una commit dhambi inakaa si inakatwa.
Eh. Inafaa kukatwa.
Kama mdomo ndio inafanya una sin tunakata mdomo.
Aha.
So Kingi Wanjiru sasa mazee katakasirika.
Eh. So na akaagiwa ameshakatwa tayari. Akaagiwa wataka kukata mburu lakini niwaoneshe imekatwa hii.
Kukata kutairiwa ama ya kuchopiwa off.
But mi ningekuwa mtu wa Kilifi manzee jo, ningeingia tu inbox ya udem. Nimwambie tu you messed our life.
Unafanya tuishi maisha mbaya huku.
Mi ningeingia tu nimwambie Wanjiru, tunakuomba, tunajua Kingi ni ng'ombe lakini tunakuomba usikule sana, unajua.
Unajua sasa Kingi, Wanjiru nako kusema tu kweli, kanapeleka Kingi teke ama kampeleki teke.
Kanampeleka teke mbaya.
So Kingi akishafikishwa huko climax, buda anaambiwa weka pesa yote ya capitation.
Kanampeleka teke mbaya. Hata I think huyu dem ndiye alikuwa na nini na password.
Huyu dem si Wanjiru, unajua Wanjiru tu ni mboka.
Kingi akiwa kule chini anamwambia weka 72.
Aka ni kadem kenye kakomboka. Mimi nakasalute na ile ngori niko nayo ni Wanjiru sasa anaweza nika jam na yeye kama atawahi sota.
Yeah.
Mi kuna business nadhani mtu akianza usiwahi sota.
Wanjiru mi siwezi jam naye hata akisota. Wajinga ni wengi. Eventually kutakuja tu kigavana kingine kifala kitampatia do. Alafu hao wasee hukulanga dem mmoja. Wote hao magavana wote ni waga ni mafala tu fulani. That's why mmoja akipata HIV wote hupata HIV because wanakuwaga wajua mimi nimechukua mwanamke wa Kingi. Mimi alikuwa anampeleka Ritz Carlton na nimemwambia nampeleka huko. Pesa yote ni ya Kilifi nimeshampa mimi. Wanakuanga hivyo, wanakuanga mafala. Wanakuanga mafala. Don't forget most of these politicians wanakuanga IQ inakuanga very low. Yeah, it's just that they are good businessmen and they have made a lot of money na hiyo do wameitumia kwa politics wakachaguliwa. But basically wanakuanga IQ zao zinakuwa. So unaona Joho vile ukua.
Hey.
Joho ni ng'ombe tu fulani. As in wote, especially wa Coast, wote wanakuanga mamwere. But wacha tumalizie hapo, tuambie vile unafikiria kuhusu Kingi na Wanjiru pale hivi katika ma comment, and then make sure unajua ume subscribe on the channel, kwa umewatch hii video, ume like, ume like, share, and then kumbuka Mtaani TV Kenya tunafanya hii shughuli na yeye ako hapa hivi katika YouTube.
Yes. Umecomment, like, share. Yes.
Tafuta Mtaani TV Kenya hapa katika YouTube, subscribe on the channel, like the video, share the videos.
Yes.
Kutoka hapa hivi Chizzi Podcast, tuonane on the next.
Wagwan.